Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Nicolaus Mrema, natokea Kimara Matosa.
Ndio.
Apostle, kupitia kongamano la Vuka na Chako, Chako ni Chako, tarehe 31 siku ya Jumamosi, mimi na familia yangu tuliondoka nyumbani, tukafunga nyumba, tukaja mahali hapa, tukakesha hapa.
La chako ni chako. Aya. Mkakesha hapa. Nini kimetokea?
Tukiwa mahali hapa kule nyumbani, Bwana, tuliziacha nguvu za Mungu zikiwa zinatenda kazi nyumbani.
Nyumbani. Aha.
Kwenye nyumba yangu nayojenga haijamalizika, nimefikia hatua ya kupaua.
Aya.
Tukiwa tunarudi nyumbani ile asubuhi, Roho wa Mungu akaniongoza akaniambia ingia ndani mule.
Aya.
Nilivyoingia mule ndani nilikuta paka mkubwa amekufa.
Aha. Paka
Paka mkubwa amekufa
ndani ya hiyo nyumba.
ndani ya hiyo nyumba.
Ndio huyo mweupe.
Ndio huyo mweupe unayemuona hapo.
Mkiwa kwenye mkesha huku kule anakufa.
Tukiwa kwenye mkesha huku kule mapambano yanaendelea.
Na tangazo unapokanyaga mafuta hapa leo, kule nyumbani kwako mambo yanatendeka. Haleluya.
Hallelujah.
Aha, umefurahi.
Nimefurahi sana. Baada ya hapo Mungu amefungua riziki zangu. Sasa hivi mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Yaani mambo ni moto. Apostle, nafanya kazi mpaka narudi nyumbani siku nyingine.
Unarudi umechoka.
Yaani narudi siku nyingine, nikisema siku nyingine maana yake yani ni saa 6 na kuendelea, saa 6 usiku.
Ah, yani nafanya kazi mpaka unarudi kesho yake.
Kesho yake.
Utazidiwa na wateja kwa jina
In the name.
nani mtenda miujiza. Umefurahi brother?
Nimefurahi sana Apostle.
Nani amekutendea?
Yesu.
Barikiwe sana. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Umefurahi mama?
Nimefurahi sana.
Wote mmefurahi.
Nimefurahi sana.
Amen.
Apostle, na mimi nina cha kuongezea hapo. Huyu ni ndugu yangu.
Haya, tuambie.
Siku hiyo wakati tunavorudi kutoka kwenye mkesha, na mimi kwenye banda langu la kuku niliua nyoka.
Ndio. Uliua nyoka.
Nyoka. Kijana wangu aliua nyoka siku hiyo hiyo asubuhi tuliporudi nyumbani.
Amen.
Sasa yani nimeuza kuku mwezi huu wa 10, Apostle.
Ndio.
Yani wateja walikuwa wanagombana.
Mwezi wa kwanza 10
Huu wa kwanza wateja walikuwa wanagombana kwenye banda langu.
wanagombana.
Wanagombana kabisa yani, wanagombania kuku.
Pigia Yesu makofi. Nasema matatizo uliyokuwa nayo yanageuka sasa.
I'm saying that you had a turning now.
Badala ya kuhangaika kutafuta wateja, wateja watakuja kukusumbua
Instead of bother yourself, customers will come and bother you
kwa sababu utahitaji watu wa kukusaidia, maana hautaweza kuwahudumia peke yako.
because you will need people to help you because you won't be able to save them on your own.
Sema amen.
Say amen.
Watanunua mpaka utaona umezidiwa.
They will buy until you see you're overwhelmed.
Biashara yako itafanikiwa mpaka uzidiwe na wateja.
Business, you will prosper until you are overwhelmed with customers.
Kama mafuta, wekeni mikono hivi. Mtoto na wa kiume, wote wa kiume.
Wa kiume tu.
Unafurahia watoto wako?
Nafurahia sana.
Haya, unataka wa kike sasa.
Nataka wa kike.
Sawa mama, ni sawa?
Ni sawa.
Wa kike.
Ndio.
Haya, wewe unaitwa nani?
Baraka.
Ya?
Baraka.
Baraka. Oh, good. Wewe?
Tony.
Tony. Haya. Mmebarikiwa na utukufu wa Mungu uwe pamoja nanyi. Pokea baraka. Mwakani majira kabla haya mwanamke utamzalia mmeo mtoto wa kike. Na iwe nuru. Mmebarikiwa. Naachilia baraka juu yako. Kibali na baraka juu ya maisha yako. Pokea watoto mapacha, mwakani majira kabla hayo utazaa. Haya, mwenu huyo. Wewe ni mtoto wenu? Ah, ni binti wa nyumbani hapo. Haya, giza, ondoka. Mwachie mtoto huyu na uchawi umeharibiwa na kazi za giza zimeharibiwa. Jesus name. Jesus name.